Naitwa MOHD BAJUBEIR, ni mkazi wa hapa Malindi Funguni, Zanzibar. Kwa muda mrefu kwa hakika tulikuwa tunasumbuka sana na tatizo la makontena na vumbi lililoko hapa. Sasa kwanza tunatakiwa tuzingatie kitu kimoja kwamba hao viongozi wa mwanzo walioamua kuyaweka makontena haya mjini pahali kama pale ni makosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ndani ya bandari ukiingia pahali penye huduma ya makontena kama haya inabidi uvae helmet. Sasa hapa watu wanapita chini ya makontena wakati yanapakiwa, yakipakuliwa, ni hatari hiyo. Lakini la pili, makontena haya yanaathiri nyumba kongwe. Hizi nyumba hazitaki mtikisiko, na haya magari kutwa yanapita yakipituka. Kituo cha polisi cha Malindi kimeshatitia tayari kwa sababu ya uzito wa yale magari ya makontena kupita kila mara, tena wanapita kwa kasi. Sasa nimesikia kama serikali hawakuwa tayari bado kuyahamisha haya makontena kwa sababu hakuna pa kuyapeleka. Lakini sasa bado tuna tatizo la vumbi. Vumbi limekuwa ni tatizo kubwa kwetu, na hakuna kitu cha kutoa kipaumbele katika maisha ya mwanadamu kama afya yake. Watu wa Malindi wengi waliokuwa karibu na makontena haya ni wabovu wa vifua. Kuna skuli pale, wanafunzi wengi wagonjwa wa vifua, na vumbi lenyewe lile lina madhara zaidi kwa sababu limetokana na mchanga wa pwani. Hapa sehemu ya makontena pamejazwa kutokana na mchanga uliochimbwa pale bandarini, ina maana ni mchanga wa pwani. Kwa hivyo ule mchanga una chumvi ndani yake, na lile vumbi linaruka mji mzima mpaka Golden Tulip kule linafika. Ni vumbi nyingi sana, naweza kusema vumbi lote la mji mkongwe linazalishwa hapa kwenye makontena. Kwa hivyo ule mchanga wa vumbi ukiingia hata kwenye bustani, bustani haiwezi kuota kustawi kwa sababu ina chumvi ndani yake, na ni vumbi jembamba sana. Kwa hivyo tuna matatizo ya vifua, tuna matatizo ya macho, watu wengi wana matatizo ya macho. Vumbi hili linaathiri mpaka mashine zetu, computers. Unaona kama pale ndo kuna benki chini ya ile yadi ya makontena. Imagine kompyuta za gharama zipo pale zinaathirika, mpaka solar panel zile zinajaa utando wa vumbi. Ina maana taa vile vile hazitowaka usiku. Kwa hivyo garden zote zitakufa za mji, solar panel hazifanyi kazi kwa sababu ya vumbi linalozalishwa hapa bwawani kwenye makontena. Kwa hivyo kama serikali hawako tayari, tunaomba wasakafie ile sehemu, yaondolewe makontena, yawekwe pahali pengine temporary, pasakafiwe pale, na hii njia bwawani itengenezwe, itiwe lami. Hili ni jambo la kutoa kipaumbele katika maamuzi. Tunaomba sana wakubwa, tunaathirika afya zetu. Lakini vile vile mji wetu, sura ya mji haipo tena. Hapa huwezi kufikiria kama uko mjini, utafikiri uko katika bonde la kuchimba mchanga mfano wake. Kwa hivyo tunawaomba wapite viongozi na wao waangalie hali tuliokuwa nayo. Huu ndo mji tunautaka? Kuna idara inaitwa mipango miji, ndo mipango yenyewe hii tunavyopanga mji. Kwa hivyo makosa yamefanyika katika serikali iliyopita, lakini sisi tuzingatie haya, tunaweza kuyanusuru watu wasiathirike. Kwa hakika siku zote mimi nalifikiria suala hili la sisi kwa tunataka kulipa kodi bila wasiwasi wote. Ni wajibu wetu kulipa kodi kwa serikali, lakini serikali pia ina wajibu wa kuandaa mazingira ya sisi tuweze kufanya biashara, mazingira mazuri. Sasa mimi nina nyumba ya kukodisha wageni hapa. Akifika kwenye taxi ile barabara tu akiiona anarudi, anakwenda zake. Wengine anaweza kakaa siku moja, siku ya pili anashuka chini reception, anakuambia mimi nirejeshee pesa zangu kwa sababu mimi na allergic na vumbi. Kwao hakuna mambo kama haya, na sisi tunataka utalii. Kwa hivyo hili ni tatizo lina upana mkubwa sana.